Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Asalamu alaikum tena.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hii ni jarida la Mzimle Kaimu Idarus
Naam.
na sauti yake linaloweka mahojiano ya moja kwa moja na wewe kwa maswali yafuatayo. Kwanza tungependa kujua jina lako, wewe waitwa nani?
Kwa jina mi naitwa Mariam Katema na jina niliopewa na Baba Kaimu kwa kipawa changu ni The Power of Advisor.
Naam, je, kabila yako ni kabila gani?
Kabila yangu ni Mtaita,
Mtaita. Hivi sasa una umri wa miaka mingapi?
nina miaka 49.
Naam, nani alikuleta Mzimle?
Mzimle nililetwa na mganga aliokuwa Kaimu akiitwa Mama Iru,
Naam, yaani msaidizi wake akiitwa Mama Hiro.
msaidizi wake Mama Iru.
Naam. Na kilichokuleta Mzimle ni kitu gani? Ulikuwa na shida gani, tatizo gani hata ukaletwa Mzimle?
Nilikuwa na matatizo mengi sana. Tatizo la kwanza nililokuwa nalo ni nilikuwa na kitu tumboni chazunguka kama vile mwanamke mwenye mimba changa, na nilikuwa pia nina tumbo kubwa kama ambaye nitazaa sasa hivi, yani nikikwambia nitazaa sasa hivi, yani ukatai. Na ingine zaidi, nyingine nilikuwa nalo tatizo, nilikuwa huu mkono wangu wa kushoto na mguu ni kama ambaye nilikuwa naenda kuparalyze, yani kushikwa na maradhi ya baridi, na nilikuwa nikikosa usingizi kwa mara kwa mara kiasi cha miaka 10.
Naam. Katika mateso uliyoyapata ulipofika Mzimle, ulijulishwa kuwa wewe una nini?
Nilijulishwa kwamba nina magonjwa ya kishetani ambazo nilikuwa na kijini mchafu na nilikuwa na sihiri. Ndipo Mzimle alinielezea hizo na ndio hapo akanianzishia tiba.
Baada ya kuanzishiwa tiba ya kujulishwa kuwa wewe una uchawi, umerogwa na umetendwa mengi. Je, wewe ni mzazi, umewahi kuolewa na kuzaa?
Naam, nilikuwa nimeolewa na niko na watoto wawili, na magonjwa yakinipata nilikuwa tayari niko na watoto na niko na mume.
Na uliishi vipi na magonjwa ndani ya nyumba ya mume na ndani ya nyumba ya watoto na kulea watoto?
Wallahi niliishi kwa tabu nyingi. Nilipata matatizo mengi katika kwa hayo maradhi. Kasi siwezi kuangalia watoto wangu vizuri, mara watoto wangu na wakasirikia, siishi nao vizuri. Yaani hata saa zingine nilikuwa natamani kuwaua. Natamani kuwaua, hata saa zingine nikiwa nataka kuchukua kisu na kutaka kuwadunga. Kwa hiyo niliishi sana kwa matatizo kwa muda mrefu sana.
Kwani na je, ulitafuta dawa bali na kuja Mzimle? Uliwahi kutafuta dawa hospitali na kwengine kwengine kujisaidia kabla hujaletwa Mzimle?
Naam. Mara ya kwanza kaza kupata haya maradhi nilienda hospitali. Nilienda hospitali ambayo ni Bom Clinic. Daktari akanicheki, akanipima damu, akanipima malaria, lakini hakuona gonjwa lolote. Mwisho wa kusha akaniambia, mama, sisi twakuona huna gonjwa lolote ambalo latuhusu sisi. Chukua tu hizi dawa kama tu za usingizi, urudi nyumbani, kisha waangalie vile utakavyo jihangaikia kutafuta tiba zingine. Lakini kama ni hapa hospitali sisi hatuna tiba yako. Sasa mimi nilirudi nyumbani, nikaja nikakaa, nikaanza kutafuta waganga wengine. Nilihangaika sana kwa waganga huku na huku, nikienda huku magonjwa kwa hivyo hivyo tena ndo nazidi kuteseka. Sikupata tiba wala kwa waganga wote niliohangaika, nikapoteza pesa.
lakini sikufanikiwa.
Na je, katika kuugua kwako na maradhi hayo, kitu gani ulikuwa waona mwisho ungefikia?
Mwisho nilikuwa naona ni mauti, maana kwako sina raha na hii dunia. Kila nikikaa mimi naona tu nitakufa, sioni kama nilikuwa ni binadamu wa kuishi. Dunia hii niliona mbaya kwa mateso mengi. Yaani hata mtu akiniambia hii dunia ina raha, nilikuwa sioni kama kuna raha yote. Naona heri nife. Nilikuwa sitamani kuishi. Mpaka nilipokuja Mzimle ndio kidogo nikapata nafuu.
Na je, kweli Mzimle ulitibika?
Na nilitibika. Tena nilitibika sana, si uongo, nilitibika. Mpaka leo nimetibika. Mpaka hivi nilivyosimama hapa nimetibika. Na nilitibika kwa muda mfupi sana, hata kabla ya mwisho wa tiba yangu. Mpaka nikamweleza Mzimle mimi nimepoa. Na ndio hapo akasema bado kuna dawa zaendelea. Nikamwambia kama bado kuna dawa zaendelea, lakini mimi nishapoa. Kwa hiyo nikasikia raha, hii dunia nikaisikia raha. Na nikaishi na watoto wangu wale nilikuwa nikiwachukia, nikaishi nao kwa vizuri na wenyewe wakanipenda. Mpaka leo wananipenda na mimi bado niko Mzimle.
Ni kweli kuwa jamaa zako walikuwa wamekata tamaa kuwa utapona, kama mamako mzazi walikuwa wameamini kuwa wewe hutopona, na sasa umepona, hawajaamini kuwa umepona. Hili jambo la kuwa mamako alikuzaa haamini kuwa wewe umepata dawa, kwa sababu baada ya kujua wewe umejitafutia njia na ukakosa za kujitetea, kwenda masipitali, kwenda kwa watabibu, waganga, kwa kupoteza mapesa na nguvu zako za siku nyingi, na maradhi yanazidi. Ni kweli kuwa sasa mamako hana imani ya kuwa wewe umepoa?
Na jamaa zangu wengi walinikatia tamaa. Maana mimi hivi nilivyokuwa mtu mzima nilikuwa nikilia mbele yao, nikiwaambia mimi nitakufa. Mimi sioni kama ni mtu wa kuishi, nitakufa. Lakini nilipopata Mzimle aliponitibu, mimi nikajiona niko nishakuwa sawa, nikawa naenda kwa mamangu namwambia, mama, wajua mimi nishapoa sasa. Yule mwalimu niliompata ambaye ni Mzimle amenitibu na nimepoa. Basi mamangu hajaamini mpaka leo. Hata leo hivi ninaposimama hapa nikitoka nikienda kwetu nyumbani Taita, mamangu uniuliza, we mwanangu umepoa kweli wewe? Nimwambia mamangu mimi nishapoa, hata usiwe na wasiwasi, mimi nishapoa. Na naishi vizuri na nasikia raha. Siku hizi wala usiwaniona mimi mwenyewe hata nikija niko vizuri, unioni tena nikilia, sikwambii nitakufa. Kwa hiyo nishapoa mamangu, usiwe na wasiwasi tena na mimi. Lakini wale mamangu mpaka sasa huwa bado hajaamini. Lakini mimi nimepoa.
Kwa hivyo ni hakika kuwa Mzimle ina dawa.
Mzimle ina dawa. Na anayesema Mzimle hakuna dawa ni vile bado hajapakanyaga mahali hapo. Na mimi naomba kila aliyoko nje mwenye matatizo kama haya yangu akanyage Mzimle aje apate dawa. Na sizungumzi jambo la urongo, mimi nimetibiwa. Kama nilikuwa sijakanyaga Mzimle hivi leo ningekuwa mbele hapa kusimama na kuzungumza. Ningekuwa nishasaulika na jamaa zangu, ningekuwa nishazikwa zamani. Ningekuwa sasa niko kaburini. Lakini nashukuru alhamdulillah, Mzimle amenitoa mbali na sasa niko hapa nimesimama. Na nawahusia wagonjwa wote walio nje pia nao waje hapa Mzimle. Wasikae na maradhi nyumbani wakisikiza maneno ya watu kwamba Mzimle kubaya, Mzimle sijui kuna nini. Mzimle ni mahali panaokoa watu, na hapa Mzimle kunafanywa tiba na dawa. Hakufanywi mambo mengine kinyume cha hayo. Ni tiba na dawa basi.
Naam, kwa wale ambao pengine wanapataja kinyume cha wewe vizuri, wanapataja vibaya Mzimle, utawaambia nini?
Nasema wengine wale wanapata hapa Mzimle vibaya, pia nao walikuwa hapa hapa na matatizo yao. Walikuwa ni wagonjwa, wakatibiwa na Mzimle wakapoa. Wengine walikuwa na matatizo ya kazi, matatizo ya kuwa safari zao zisimami, wakafanywa na Mzimle, wakatengezewa mambo yao hapa na Mzimle yakawa sawa. Lakini kwa vile wamekuwa sasa, wengine wameshakuwa ni wazima, wamepata makazi, ndio sababu wanapasema vibaya.
Lakini pia walikuwa hapa hapa Mzimle, ndio hayo mafanikio yote waliyapata hapa.
Ulikuwa nao pamoja katika dawa?
Naam, wengine nilikuwa nao, tukatibiwa pamoja na tukapoa sote pamoja. Kwa hiyo wanaipasema wanapasema vibaya tu kwa nia zao mbaya, lakini pia wao walikuwa hapa hapa.
Je, ni kweli kuwa Mzimle kunafanyika shirki? Yaani dawa zake ni za shirki, ni za kwenda kinyume na Mungu na mtume wake?
Mzimle hakuna la hasha. Mzimle hakuna shirki. Mzimle hapa kunafanyika dawa zilizosuniwa na Mtume, dawa zilizofanyika tangu mitume. Kwa hiyo hapa hakuna shirki wala hakuna jambo lote linafanyika kinyume. Hapa tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunapata tiba na dawa. Kwa hiyo wanaisema hapa kuna shirki, wanajidanganya. Wala wasisikize maneno ya watu kusema eti hapa kuna shirki, na waje wenyewe wajionee.
Naam, hizi dawa za mitishamba ambazo zimetengenezwa kwa muundo wa kisasa mpya ambazo zinatolewa hapa Mzimle kupitia mitandaoni, watu wanavyoangalia kwenye Facebook na WhatsApp. Hizi dawa zina manufaa ya kuondoa maradhi mengi kwenye kiwiliwili cha wanadamu au cha watu. Je, umefurahikia hatua hii ya maendeleo kuwa Mzimle sasa yatoa madawa ya kisasa kwa njia za kiasili?
Na mnafurahikia sana kwa kuwa mahali Mzimle imefikia, ina malengo kwamba itatibu wagonjwa wengi wenye matatizo, watatoa katika matatizo wawalete katika raha. Kwa hiyo hizo dawa ni dawa kweli na ni dawa zitakayetatua matatizo ya wagonjwa wote wanayefika hapa Mzimle.
Utawaambia nini watu dunia nzima? Utawaambia nini kuhusu faida uliyoipata wewe Mzimle na faida unayoiona watu wanaoipata hapa mchana na usiku, watu wengi wanaokimbilia mahali hapa kupata faida usiku na mchana ya tiba na dawa? Utawaambia nini ulimwengu mzima?
Wallahi mimi nitawaambia ulimwengu mzima, kila mwenye mgonjwa nyumbani ama aliye mgonjwa, na pia mwenye maradhi kama yangu niliyoelezea, aje Mzimle, asiende kwingine. Mimi ni mmoja nilihangaika kwingine, lakini mwisho wake nilifika Mzimle na nikatibika. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu, madada zangu, mama zangu kama mimi, wasikae na maradhi nyumbani, ama wagonjwa wao waweke nyumbani, wakihangaisha hospitali yao, wakiwapeleka kwa tabibu hao, waje tu Mzimle, wafike hapa Mzimle na matatizo yao yatamalizika kama vile nilivyomaliziwa matatizo yangu. Mimi nashukuru kwa kuwa niko mzima, na hata leo wageni wote watakaokuja hapa Mzimle bado watanipata mimi niko hapa Mzimle. Mimi nawakaribisha waje hapa Mzimle na wasisikize mambo ya watu nje kwamba eti kule kubaya, kule kuna shirki, sijui kuna nini. Mtu kabla hujasikiza jambo, wewe mwenyewe njoo kwanza uangalie hapo mahali. Hata ukiletewa jambo kama wewe ni mzazi uko na mtoto wako, uambiwe kwamba mtoto wako ni mbaya, afanya hivi, yeye afanya vile, hufai kuchukua hatua pale pale, mpaka uchunguze kwanza. Kweli haya maneno nayasikia kupita kwa watu, ni kweli mwanangu yafanya hili jambo? Kwa hiyo lazima uchunguze kwanza, ndio kama yule mtoto mwadhibu. Sasa wale watoto wanaongea kuhusu hapa Mzimle ni vile hawapajui. Sasa ni waje waangalie yale yote yanayosema kule nje, je, kule ndani yafanyika? Waje wenyewe wajihakikishie kwamba waonele kwa macho yao, sio tuwasikize tu maneno ya watu, kwa sababu watu wana fitina vingi. Wakiona mtu yuenda mbele, lazima watamtilia fitna, watamtilia mabaya, kwa vile wanaona maneno yake, mwelekeo wake ni mzuri. Kwa hiyo watu wengi hawapendi kuona mtu akiwa yuenda mbele. Kwa hiyo hizo ni fitna tu za watu. Kwa hiyo mimi nawaambia wasiwe na shaka yoyote na Mzimle. Mzimle ndio mahali panayotatua tatizo la kila mtu. Kama mtu ana magonjwa ya kishetani, Mtu pengine ana safari yake haisimami, pengine mtu ana tatizo la mtoto hajapata mtoto tangu aingie kwa ndoa yake. Hapa yote yapatikana, tiba ziko. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wafike hapa Mzimle.
Haiwezi kuwa pengine katika mazungumzo yako ya kuisifu Mzimle na kutaka watu waje ni mapenzi, pengine umepewa pesa na Mzimle ili upate kumjengea biashara, au labda pengine una uhusiano naye kidamu, pengine wewe na yeye mwatokana damu moja, ndio pengine umsifu amwenua jina, basi nakuwa pengine ni ukweli uyasemao. Je, yawezekana kuwa pengine umepewa chochote na au uhusiana naye ndio wamsifu?
Sema ukweli, mimi hata Mzimle hajanipa pesa, hata mimi ndo nafaa nimlipe kwa yale alionifanyia, na bado sijamlipa na wala sijui nitamlipa nini mali aliponifikisha. Kwa hiyo anayesema nimepewa pesa ni urongo, mimi ndo nafaa nimlipe yani. Maana leo si ningekuwa hapa kama si yeye. Ningekuwa sasa niko kaburini, familia yangu ishanisahau, watoto wangu washanisahau. Lakini leo nashukuru niko hapa. Na wala hata sijui nitamlipa nini ngali nifike ile mahali aliponifikisha. Maana kuregesha uhai wa mwanadamu alikuwa yuenda kaburini mpaka we asimame kama vilivyosimama ni kazi. Kwa hiyo mimi sijatoa pesa, mimi ndio bado nafikiria nitampa nini ili nifikie mahali aliponifikisha na mimi. Na wala mimi sina uhusiano na mwalimu. Mimi nilifanya tu kuletwa, siku ya kwanza ndo kumtuleana mara ya kwanza na ndo akaanza kunitibu. Hivi sasa ndo tulikuwa kama ndugu. Sasa mimi nikimwona kaimu ndo mimi naona kama sasa ndo ndugu yangu. Lakini ukweli kidamu hatuhusiani, tufanya kukutana hapa Mzimle. Kama tu vile uende kwa daktari, utibiwe na daktari, umwe na siku ya kwanza akakutibu akakupa dawa ukapoa basi. Na mimi ndio hivyo hivyo nilipokuja Mzimle, simjui Mzimle, akanitibu mpaka nikapoa. Lakini sasa ndio naona kama ambaye ndugu yangu yani wa karibu sana. Na mimi nashukuru sana mahali aliponitoa na bado nikufika.
Naam. Na je, huyu Mzimle ni kweli kuwa ana rohani ambaye ni mfalme wa majini duniani, mtabibu anayembunia hizi tiba na dawa aitwaye Kaimu? Je, ni kweli kuwa huyu anaye rohani kweli mtabibu ambaye yuwatibu magonjwa kwa njia za dawa hizi za mitishamba pamoja na kuweza kuvuta wanyama wabaya, majini wachafu kwenye miili ya watu au kwenye vichwa vyao? Ni kweli kuwa huyu bwana Mzimle anaye huyu rohani mkubwa wa dunia anaitwa Kaimu?
Naam, Kaimu yuko na anasema Kaimu hayuko ni mrongo. Kaimu kwa anatoa majino mabaya kwenye mwili. Kama alikuwa hana Kaimu hayuko, mimi si ningekuwa nimetolewa yale mabaya yote yaliokuwa kwa mwili. Kama angekuwa tu ni yeye binadamu hivi alivyo, angekuwa hakuweza kunitoa yale magonjwa. Maana nimeenda kwingine kote, lakini hawakuweza. Lakini nilipokuja hapa kwa Mzimle, Kaimu ndo alionitibu, akanivuta yale yote machafu yalikuwa kwa mwili wangu, masiri yote, mpaka nikawa niko mzima. Tumbo langu ndio hili sasa hivi limerudi katika hali yake ya kawaida, na nashukuru. Kwa hiyo Kaimu yuko, na mimi naamini Kaimu yuko mpaka katika umri wangu wote, mpaka nitakapoondoka. Lakini nami naamini Kaimu yuko, na naona anasaidia wengi, wamekuja watu na matatizo zaidi, na amewatibu na wamepoa na wameondoka, wameshika mashughuli yao.
Umewahi kuzungumza naye Kaimu kupitia kwenye mwili wa mwalimu
Naam,
kama mara ngapi?
mara nyingi sana
Naam. Na hakika gani ya kuwa wewe umeweza kupata nafasi ya kuzungumza naye? Kwani una ushirika gani wa karibu na yeye Kaimu hata ukaweza kuwa umeweza kuzungumza naye kupitia kwenye mwili wa mwalimu na kushauriana naye au kukupa jina kubwa kama hilo mshauri wake?
nimekuwa nikiongea na Kaimu mara kwa mara, kwa kuwa mimi nimekuwa ni mgonjwa wake, amenitibu na kaniona mimi niko na subra na nikaishi kwa nyumba yake kama ambavyo ninavyoishi kwetu. Sasa Kaimu amenichukulia mimi kama ni mmoja katika familia yake, Na pia mimi ni mmoja katika washauri wake. Sasa mara kwa mara lazima awe anakuja tunashauriana. Kwa kuwa nimekaa hapa kwa ni miaka hivi ninavyoongea hapa, si eti ni huu ndio mwaka mmoja, nina miaka
Kwa hivyo umeuona ukweli wake, hakuna urongo ndani yake.
na hakuna urongo.
Na kitu gani kilikuwa kikitembea ndani ya tumbo lako na kikafurisha tumbo likawa lina maradhi makubwa ya upepo mpaka ikawa uko karibu na sakaratul maut, umekata tamaa ya dunia na walia na jamaa zako wako tayari kuchangishana kuandalia mazishi? Kitu gani kilikuwa cha tatiza kwenye tumbo lako?
Wale nilipokuja Mzimle, alivyonielezea yale magonjwa yangu, nikamuuliza Mzimle, je, gonjwa hili hiki kitu kinachozunguka kwa tumbo nini? Akaniambia hiyo ni mimba ya kishetani. Nikamwambia sasa hiyo itawezekana mimi kupoa na hiyo kitu kitatoka huko tumboni? Akaniambia usiwe na shida, usiwe na shaka, hapa umefika na hicho kilicho tumboni tutakitoa. Mimi sasa nikatulia, kama nafuatilia tiba yangu mpaka nikaona sasa kweli kile kitu kilichokuwa kwa tumbo hakiko tena, kishaondoka, tumbo lishakuwa lirudi kawaida. Mimi mwenyewe nimerudi na neno yangu, afya yangu nzuri, usingizi napata vizuri. Kwa huo muda ambao amenifanyia tiba kama kiasi cha miezi 3 hivi, nikaa niko sawa, nikasikia raha. Hata nilikuwa nikitembea saa nyingine barabarani hivi na kuna kitu kilikuwa chanisukuma kwenye barabara, nikiwa natembea kando kando ile ya barabara ya njia za watu za miguu, maana barabara iko kando yangu, nitaona napelekwa kule barabarani ili nigongwe na lile gari. Hata nilipokuwa bado naendelea na ile ndani, nikija kule Mzimle nikiwa natembea naona niko tu sawa, hicho kitu hakinisukumi tena. Nikaona dalili nzuri hizi nimeanza kupata usingizi, nikaona kweli hizo ndio mafanikio ya Mzimle. Kwa hiyo mimi nikapapenda sana na mpaka leo napapenda na bado niko ndani ya Mzimle.
Tangu we hapa mahali Mzimle, kwa shuhuda ya kushuhudia kwa jicho lako, wewe umeona mahali hapa pamefaa watu wangapi? Una hesabu ya watu walionufaika mahali hapa kwa hesabu fulani, au waona watu wangapi wamepata manufaa duniani mahali hapa tangu uanze kuja mahali hapa ukajue? Je, watu wangapi wamefaidika kama wewe hapa mahali?
Yaani hata sina hesabu. Ni wengi, yani wengi. Wengi. Wale mimi niliwashuhudia na macho yangu ni wengi sana. Sina hesabu. Na wamefanikiwa, maradhi yao yamepoa, walikuwa wana matatizo ya kazi wapata kazi. Walikuwa wengine hawana watoto wamepata watoto, mimi nawashuhudia. Yaani kila gonjwa hapa latibika. Kwa hiyo mimi nimeshuhudia watu wengi wamepata mafanikio, walikuwa katika matatizo lakini Mzimle aliwatoa katika hayo matatizo waliokuwa nayo. Kwa hiyo nimeshuhudia watu wengi na bado nashuhudia mpaka sasa hapa ninaposimama bado nashuhudia. Kuna wengine bado wanaendelea na tiba zao, na inshallah watapoa na wataendelea na maisha yao.
Kwa manufaa aliyokupa akakutibu ukapoa, na watu wengi wanatibiwa wanapoa, na vile vile amefanya matatizo mengi ya watu kwa kutumia uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za kaimu hapa mahali, kielimu za visomo, vitabu na elimu za dawa tiba, pamoja na dawa za makombe, mitishamba, mavuo na elimu nyingi za kisheria. Baada ya kunufaika kwako kupoa na matatizo yako mengi, na vile vile kuona watu hapa usiku na mchana wanapoa, wanaweza kupata nafuu, na wewe ukishuhudia kwa jicho lako na ukisaidia kazi. Je, wamwombea nini? Dua gani unamwombea nzuri huyu Mzimle katika mafanikio ya kusaidia watu duniani?
Wallahi mimi namwombea Mzimle maisha marefu, Mwenyezi Mungu ampe umri aweze kusaidia hawa waja wa Mungu wanayepata matatizo, apate kuwatoa katika hizi dhiki walizonazo za kidunia.
Ampe afya na ampe umri mrefu, kwa kuwa Mzimle wasaidia sana. Kwa hiyo mimi namwombea maisha marefu, kwa mpe afya, aishi kwa umri mrefu, apate kusaidia wagonjwa wote wanaotatizika na magonjwa kama yangu haya niliokuwa nayo, kwa sababu kama angekuwa haya si yeye, mimi ningekuwa sasa niko mahali pabaya.